Hawajui kuzigharamia. Mfano mzuri ni hapa Dodoma, kutoka katika eneo la Site 1 Sengia Area D. Wamejenga nyumba pale kuanzia mwaka 94 mpaka leo ni miaka 24. Hawajawahi kurudia hata kupaka rangi ya ukuta wa nje, achilia mbali kukarabati nyumba moja moja. Ukienda pale unatafuta njia ya kuingilia kwenye compound, huoni njia, kumejaa majani kila mahali. Mnakaa manyumbani mwenu kwenye mikoa yenu, lakini mkifika Dodoma kwa ajili ya kamati na kwa ajili ya bunge, majani yamejaa kila mahali, eneo ni chafu, hakuna sehemu ya kupita. Mkikaa baada ya siku mbili ndio hao TBA mnaona wanaanza kuja kufanya usafi na kufagia. Walikuwa wapo wasifanye usafi wakati nyie hampo. Mbali ya hiyo, nyumba zile ambazo zina vyumba viwili wanalipa 150,000 kwa mwezi, vyumba vitatu 250,000 kwa mwezi. Je, hela hizo zinakwenda wapi? Miaka 24, hata kama ni kurudisha gharama, imesharudisha gharama. Kwa nini wanajenga majengo lakini hawayafanyii maintenance? Kitu kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa TBA wanakwambia wanafanyia marekebisho nyumba za viongozi tu, lakini pale Sengia Site 1 wanakaa viongozi ambao ni wabunge ambao ni wengi, lakini nyumba zao hazifanyiwi matengenezo, zinafanyia matengenezo nyumba za makatibu wakuu ambao wanakuja kuhamia Dodoma kwa ajili ya wizara zao. Na unaambiwa wewe ambao unataka kufanya matengenezo kwenye nyumba yako, baada ya kufanya matengenezo aidha uweke tiles, badilishe choo, mkae na TBA tena chini, mkubaliane gharama mpya ya kodi ya nyumba. Hapo mpangaji ametengeneza nyumba peke yake kwa gharama zake, lakini kama TBA wanataka kweli hela, kwa nini wasifanye matengenezo wao wenyewe? Na baada ya hapo wakaongeza hizo gharama za kodi ya kila mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo sio sawa kabisa. Ninaomba sana hawa TBA wachukue jukumu lao wanapojenga nyumba zao, wasifanyie ukarabati. Zile nyumba zimechoka, na kwao viongozi sio wabunge, lakini viongozi wao ni makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Naomba sana hawa TBA, zile nyumba zimechoka.
Asante sana Mheshimiwa Joyce. Tunaendelea na Mheshimiwa Willy Qambalo. Dakika 5.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kuchangia kwenye wizara hii muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya wananchi wetu na eneo la kuunganisha mikoa yetu kwa barabara za lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni sera ya makusudi iliyokuwa imefikiwa ili mikoa yote iweze, makao makuu ya mikoa yote iweze.